Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa wilaya Ileje mkoani Songwe, Mheshimiwa Farida Mgomi, amewataka vijana hususan watumishi wa serikali kuacha uoga wa maisha kwa kuogopa kuoa ama kuolewa kwa kisingizio cha ugumu wa maisha au kusubiri wapate mafanikio. Mheshimiwa Mgomi ameyasema hayo wakati wa hafla ya kuaga mwaka 2023 na kukaribisha mwaka 2024, hafla hiyo iliyoandaliwa na Jeshi la Magereza katika wilaya ya Ileje. Katika hafla hiyo, Mheshimiwa Mgomi ameupongeza uongozi wa magereza kwa kuandaa hafla hiyo ambayo imewakutanisha kwa pamoja.
Niwatakie kila laheri ya mwaka 2024. Mwenyezi Mungu awaongoze vyema kwenye majukumu yenu, muweze kutimiza malengo yenu ya kazi zenu, lakini pia muweze kutimiza malengo yenu binafsi. Ambaye hajapata kiwanja anatamani apate kiwanja, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi apate kiwanja. Aliyepata kiwanja amepanga ajenge, basi mwaka huu Mungu amfanyie wepesi aweze kujenga. Hata akienda kukopa mkopo apate riba nzuri aweze kujenga. Yule ambaye anatamani apate kipando, apate gari, basi Mwenyezi Mungu pia awafanyie wepesi kwa mwaka 2024, malengo yenu binafsi pia yaweze kutimiza. Na yule ambaye bado hajapata mke au hajapata mume, pia Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi aweze kupata mwenza wake, maisha yaende. Na msiogope. Kuna watu wanaogopa kuoa, wanaogopa majukumu. Sasa wewe tayari umeshaajiriwa, una mshahara, unaogopa nini? Lakini unaweza ukaogopa kuoa, kumbe ndo unajichelewesha sasa kupata Prado. Kuna vitu vingine unaviogopa, kumbe ndo sababu ya wewe kuweza kufanikiwa. Msijicheleweshe kupata Prado na kujenga magorofa. Kama umemzimia, umemwona anaeleweka, awe Mmalawi awe Mzambia, wewe anza naye tu, wala usiogope. Kubwa tu mtangulize Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwenye hilo. Sawa ndugu zangu, maisha yaogopwi, maisha yanakabiliwa. Na kubwa wewe ni kupanga tu malengo yako na kutafuta mkakati wa kutimiza malengo yako. Lazima ujaribu. Yaani wale wote ambao wanafanikiwa ni kwamba wamejaribu. Sasa kama hujajaribu huwezi kufanikiwa. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.